ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Tunamshukuru Allah na kumsifu anayestahili kuabudiwa peke yake, Allah mwenye uwezo, anayejitosheleza, hahitaji viumbe, mwenye fadhila kubwa alizotuneemesha sisi viumbe, ametupa kwa ukarimu wake. Yeye ndiye muumba na ndiye mtoaji wa riziki na kila aina ya manufaa. Sifa zake zimejitokeza katika kila kitu, kila utukufu wake. Tunamsifu Allah kwa ufalme wake na uwezo wake. Amemuumba mwanadamu akamnyoosha vizuri, akampangilia vizuri. Tunamshukuru Allah na ni timiziwa neema au kuongezwa. Tutubu kwa Allah, kwani toba ya sisi kupata utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na takrima tuliopewa na Allah, wako miongoni mwetu ni wazuri na miongoni mwetu wengine ni wabaya. Pamoja na takrima tulizopewa, basi wako watu ni watiifu na wengine ni waasi. Wanamuasi Allah, utafikiri wana uwezo katika mamlaka hii. Ndugu zangu, ni mara ngapi Allah ametuneemesha neema zisizofichika, lakini pamoja na yote hayo, neema hizo tulizopewa, bado shukrani kwetu hakuna. Ni mara ngapi huwa tunajidai kwamba tuna uwezo mpaka tukamfanyia maasi Allah, wakati Allah hakuna kilichojificha kwake. Tunajidai tumejificha kwenye makosa yetu, wakati Allah anaona na kusikia na kujua hata ambayo hayajatoka ndani ya vifua vyetu. Ndugu zangu, hebu niwaulize pamoja na kuiuliza nafsi yangu, nasema hivi sisi maskini, maskini sana tena, itakuwaje siku tukiingizwa ndani ya kaburi na hakuna msaidizi, hakuna wa kutusaidia wala wa kuweza kutuuliza chochote, ila msaidizi ni matendo yetu. Itakuwaje hali ya mtu siku ya Kiyama atakapoona uwanja kwake umekuwa finyu, wakati lakini anaweza kuona upeo wa macho uwanja ni mkubwa mno? Itakuwaje hali ya mja siku ya Kiyama pindi Allah siku ya Kiyama atakapokuwa anamwambia kama alivyorekodi katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, laqad kunta fi ghaflatin min hadha fakashafna anka ghita'ak fabasaruka alyawma hadid. Ulikuwa wewe umeghafilika sana na mambo haya, leo tumefunua pazia lako, leo macho yako ni makali, yanaona kila kitu. Itakuwaje siku hiyo ndugu zangu? Ndugu zangu, tunaendelea na somo letu linalotuambia katika unwan ni wakati gani mioyo inaweza ikapumzika Na ni wakati gani mioyo itapata tabu? Tulisimama katika somo hili na tunaendelea katika kipengele cha pili. Ndugu zangu, ni wakati gani mioyo inaweza ikapumzika na ni wakati gani mioyo inaweza ikapata tabu duniani humu? Kila kitu kipo, lakini tabu, tabu, tabu. Ni hivi ndugu zangu, huyu mwanadamu ambaye ndio mimi na wewe, kila anavyopiga kwenye hatua za maendeleo, kila siku akipiga hatua ya maendeleo, anasonga mbele, anaona dunia inakuwa nyepesi kwake, mambo yananyooka, kwa lugha ya kisasa kila kitu poa, mteremko kwake. Inamjia fikra na mapambo anayopambiwa na shetani yanamjia kwamba kila akijiweka mbali na Allah, fikra zake zinamjia kwamba eti yeye ndo anastarehe. Fikra zinakuja hivyo kwamba kila akiwa mbali na Allah, Allah mambo yake ya kumbanabana, kumwamrisha hiki na hiki, sasa jitenge na mambo haya ili wewe uwe burudani. Lakini hali halisi siyo hiyo. Ngoja nikupe mifano hai kabla ya kusonga mbele. Binadamu akishaingia kwenye maendeleo hupambiwa kwamba kunywa pombe ni sehemu ya maendeleo na kwamba itampunguzia mawazo na makero. Kwa hiyo anatoka nyumbani mwake akiwa safi na pesa anazo, anapanda gari yake, anakwenda kwenye sehemu ambayo anajisikia atapunguza kero. Kwa hiyo anamkimbia Allah aliyesema usinywe pombe, yeye anasogelea kwenye pombe ili apunguze kero. Akishafika pale anakunywa pombe yake aliyokunywa, akihisi anapunguza kero. Lakini akiondoka hapo, pengine aondoke na gari kwa spidi kubwa baada ya kunywa, aipige gari kwenye msingi, impasue pasue, akalazwe kwenye hospitali, basi hapo kero amelizidisha na amewazidishia katika familia yake. Hivi kweli amepumzika kwa kunywa pombe? Mwingine anakuambia kwani watu wote wanaokunywa pombe lazima wapasuke? Si wote, lakini hutokea wanaopasuka, hawatokei. Hao wanaotokea ni binadamu, sio binadamu. Na wakati huo wakija wanaompima wanaomba bwana alikunywa pombe sana. Aha, kumbe kunywa pombe sana kumemfanya apasue kichwa na watu wake nyumbani wote wahangaike. Sawa, itokee hakupasuka kichwa. Akishatoka hapo amefika nyumbani amemtapikia mkewe tu, akatapikia nguo, akajisaidia sehemu sio, ndio amepumzika hivyo. Akapanda kitanda na viatu, mkewe apate kazi ya kumtoa viatu, amsafishe matapishi, amemkera mtu ambaye ilikuwa ni rafiki yake. Hivi kweli ndio amepumzika? Alimkimbia Allah akajiongeza matatizo, akidai kwamba yeye ndiyo anapunguza matatizo. Ndugu zangu, kwa wastani, mfano mmoja tu utaona kwamba unapomkimbia Allah kwa madai ya kupumzika, ndio pale unapojiingiza kwenye kero. Mmoja alisema, bwana, maisha yamekuwa magumu na nyinyi Waislamu bwana, sharti zenu ngumu, yani maisha magumu wakati mikopo iko nje nje hii ya kukopa. Akaenda kuwakopa watu, akaona mikopo ya taratibu zile za kiriba pia inamchelewesha. Kuna watu wengine wana mikopo wanaoiita ya moto, anakopa kwa taratibu zao wanazozijua, kiasi fulani ukishakikopa hicho, halafu kikizidi kiasi fulani, wanawekeana masharti yao. Tarehe fulani ikifika, basi wewe ukileta kiwango chetu utakuwa umelipa riba asilimia kadhaa, lakini kila ukipitisha siku moja baada ya tarehe hiyo kiwango kinazidi, wanawekeana viwango vyao wenyewe. Basi mtu anatoka nyumbani kwake akisema kwamba bwana, masharti ya Kiislamu magumu haya, masharti ya kimungu Mungu ya tangu Nabii Nuhu haya, mikopo iko nje nje, mimi nikichukua hii nachukua mzigo na kwenda huku nauza, nikishauza tarehe ikifika nampelekea mwenyewe. Bwana, masharti tutakayowekeana ni haya na dhamana ni nyumba yako hii. Sawa, hamna wasiwasi. Anatoka alikotoka, amekushachukua mkopo ambao haukumsumbua mara moja. Kweli amechukua mizigo yake, amemaliza, anarudi, anafanya shughuli hii, anafanya hii, na Allah anamwambia hii ni vita we na mimi, hii riba ni vita na mimi, na Allah ndiye anayetawala kila kitu. Yeye ajui hiyo, ameshasahau. Bwana bwana bwana.
Kweli bwana amefanikiwa, amefanya kazi yake ipasavyo vizuri sana. Akasema kesho tunakwenda kurudisha. Na kesho kweli amechukua mapesa yake anakwenda kurudisha bwana. Wakati anataka kwenda kurudisha, mara anasikia nyumbani, bwana mama yako amepelekwa hospitali, yuko nyanga nyanga, ameanguka, ameshikwa mkono, sijui stroke imemshika kitu gani. Anarudi hajafikisha zile pesa. Anafika hospitali kweli anavyomkuta mama yake alivyo, basi pale pale akili ikawa haielekei tena kurudisha pesa, ni lazima apunguze pesa, ashughulike na shughuli ya mama yake ambayo hajui atakaa kwa muda gani. Kule siku imeshapita moja, ikipita tu imemuongezea. Kesho imepita imemuongezea, kesho kutwa imepita imemuongezea, kiwango kinapanda kinapanda kinapanda. Mama amekaa hospitali miezi miwili, hana akili tena ya kurudisha pesa zaidi ya anakwenda kumuomba msamaha yule bwana alimkopa, bwana unasikia bwana, sijui bwana wewe muhudumie mama yako, lakini kila siku inaongezeka, mimi najua dau linapanda tu. Basi kweli baada ya miezi miwili deni lile halilipiki tena, limepanda kupitiliza, imekwenda imekwenda mpaka nyumba yake, anaambia bwana, hii nyumba sasa imeingia kuondoka. Alimkimbia Allah kwa kudai apumzishe nafsi yake, lakini Allah ndiye anayetawala kila kitu. Mara moja anajikuta ameingia kwenye matatizo zaidi. Ndugu zangu, kuna mifano mingi inaonyesha kadhia hii ya kuona kwamba hivi kweli ukimkimbia Allah naye ndiye aliyekuumba utapumzika. Hisia zinatupangia hivyo. Dunia inatuambia bwana, mambo ya Allah unajua yamekubana bana, yamekaa kidunia sana, haya ya kesho kesho akhera, vitu viko nje nje hivi, fanya hiki fanya hiki. Lakini Allah ndiye aliyetawala kila kitu, ndiye aliyelifanya jua linatembea kwa ajili yako, anayefanya mvua inapatikana kwa ajili yako, yeye ndiye anayetawala nafsi yako. Ukimsahau mara moja, yeye hugeuza mambo. Anapoyageuza unakuwa umeingia katika matatizo, badala ya kupata raha unapata matatizo. Ndugu zangu, hebu angalia mfano mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea swala mara tano. Na hizi swala mara tano si kwamba zinamuongezea kitu Allah, hazimuongezei chochote, lakini anataka kuona utiifu tu kwako. Pale umetii, basi ye afurahi na wewe kwa kutii, aridhike na wewe kwa kutii. Na yeye ndiye anayetawala suna za maumbile, mambo yote ya kimaumbile anayatawala yeye. Kwa hiyo amekuridhia, manake suna za maumbile atazilainisha kwako ziende vizuri. Lakini wewe ukiwa hukumtii, umemfanya yeye achukie. Akichukia, yeye ndiye anayetawala suna za maumbile, anafanya kila kitu kwako kiwe dhidi yako. Ndugu zangu, hivi vitu tunavyoishi navyo, hivi vyote ni askari wa Allah. Ardhi ni askari wa Allah, jua ni askari wa Allah. Akitakiwa atumike vizuri, anatumika vizuri, na akitakiwa atumike kwa adhabu kwetu, anatumika kwa adhabu. Hebu angalia inakuwaje, inatokea katika kipindi fulani unasikia nzige wamevamia kwenu, kwenye mashamba yenu tu, nzige wanatua hapa, wanakula mashamba, wanaondoka, anaingia shamba la mwingine. Wakati nzige yeye kazi yake ni kula majani majani ya miti. Kwa nini asipite kwenye mapori wakala yale majani ya miti? Linatoka kundi puu linaingia shambani, likimaliza linaingia kwenye shamba jingine. Yaani nzige anapenda mahindi tu. Nzige bwana ni panzi hao, anakula majani ya miti mbalimbali. Ni askari wa Allah waliotumwa kwa watu ambao hawataki kumsikiliza Allah. Ndio hivyo hivyo kiangazi. Kiangazi kipige kwenu tu, mvua isije. Kwa nini? Ni Mungu amejalia kipindi hicho, anatuma askari jua lipige kwenu, mvua isije. Kwa hiyo Allah ameweka swala mara tano, na ile swala ndani yake kuna kusujudu. Unaposujudu ukaambiwa na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndio uko karibu sana na Allah, fanya maombi sana. Wewe unamkimbia Allah, hata zile sehemu za maombi huzitaki. Unategemea iwe nini huko katika jamii ukitembea? Manake uko mbali na Allah, moyo wako utatingwa. Unapochukua mikopo ya riba, Allah anazungumza kila ukiamka asubuhi, wewe umeamka kama umekumbwa na shetani, kichwa chako kimechanganyikiwa, hujui unachokifanya. Kwa hiyo hapa nishike hapa, niache hapa, uko kwenye tabu. Lakini kama ulikuwa umeingia kwenye shughuli zako binafsi, shughuli zako ambazo hazina riba, Una ushirikiano na ndugu zako bila riba, ukafanya kazi zako vizuri kama Allah anavyotaka, hata kama kipato ni kidogo, itafika pahali usiku taimu ya kulala umelala. Lakini umeingiza kipato kikubwa huku unafikiri namna gani ulipe riba na nyumba yako isichukuliwe. Usiku inabidi utafute dawa za kulala ili uweze kulala. Sasa umepata tabu au umepumzika? Kwa kweli umepata tabu. Namkumbuka rais mstaafu katika nchi yetu Mzee Rukhsa, kipindi chake cha uongozi, pamoja na kwamba kanuni zile za kuwepo bodyguard na nini, urasimu ule wa kulinda maraisi unakuwa ni mkubwa sana kiasi kwamba rais akipita usikie ving'ora na nini na nini. Lakini nimekumbuka tumekwenda kuswali swala ya Ijumaa, nikambahatika yule mzee mara mbili tukiswali naye kwenye misikiti fulani Ijumaa. Yaani unakuja kushtukizia namna aliyoingia msikitini, ule urasimu mkubwa hukuona. Hivi kitu gani kilichomtuliza nafsi yule mpaka ikawa anaweza kwenda msikitini hakuna urasimu mkubwa, na pale msikitini hata bodyguard huwatambui, japokuwa wapo wale wanaomlinda wapo, lakini yupo mtu hivi hata huwezi kujua. Amani ya Mungu, amefika msikitini mapema na swali, watu wanaingia msikitini kama kawaida tu. Kwa nini? Kitu gani kilimpa utulivu namna ile huyu bwana? Hebu niambie, kiongozi wa nchi kubwa duniani amekuja Tanzania, mpaka baadhi ya miti ambayo ni ya mazingira yetu tumeipanda kwa ajili ya mazingira, lakini naambiwa miti fulani hii kata hii hapa, ataka kupita humu, kata huu, kata huu, kata. Kwa nini? Kwa sababu sijui akajificha magaidi humu. Ana matatizo gani huyu mpaka ikawa hakuna utulivu namna? Jeshi la kumlinda limekuja nchini, sijui vitu gani vimekuja, ulinzi mkubwa umekuja, bado hata miti ya tunaoipanda kwa gharama kubwa kwa ajili ya mazingira, kateni mti huu, kateni mti. Nini? Kwa nini yule mzee mpaka anaingia msikitini hakuna kitu? Hakuna fujo, hakuna chochote. Miti imejaa kila pahali, miti mikubwa tena. Yeye anashuka tu anaingia msikitini. Kwa nini nao pasiwepo magaidi pale juu wakampiga risasi? Kwa nini? Amani ya Mungu. Tunajikuta hivi tunaswali na rais hapa ndani msikitini. Yule pale ala, anatoka anasalimiana na watu tu, anapeana mikono ala, kwa urahisi tu. Yani unapeana mikono na rais hivi kwa urahisi, rais wa nchi. Nini kilichosababisha tofauti kubwa hii? Rais wa dola kubwa inayojulikana duniani, inayotingisha, ina silaha, lakini akitembea hakuna amani. Na rais mmoja anaweza kupigwa risasi na mtu yoyote pahali popote, hata watu wakamsalimia wametia sindano. Kuna watu siku hizi wana vitu vya ajabu sana, wanakuwa na vidude tu, anakukamulia mkononi tu, unachanganyikiwa. Watu wanampa mikono wala hawazuiwi. Kwa nini wasipatikane watu wa namna hii? Wewe unaweza ukampa mkono huyo jamaa ametoka huko Amerika huko. Awe! Nini kinachosababisha? Kwa nini mioyo inapata tabu? Ni wakati gani mioyo inapata tabu na ni wakati gani mioyo inaweza ikapumzika? Kila ukiwa karibu na Allah, moyo wako utapumzika, kwa sababu Allah ndiye muumba. Na kila ukijiweka mbali na Allah, manake wewe umezitegemea suna za maumbile ambazo Allah ndiye anaziendesha. Hizi suna za maumbile zote, mvua, jua, maji, nini, baharini, zote vitu vyote hivi vyote ni vya Allah na vyote vinamtumikia yeye. Mfano wake ni kwamba kama wewe unavitegemea hivi, basi wewe umetegemea kitu sicho. Lakini wewe ungana na hivi kumtumikia Allah, utajikuta kama vile unaichukuliwa na mkondo wa maji unakwenda tu. Vitu vyote vimechukuliwa na mkondo wa maji vinateremka, kwa sababu vyote vinamtumikia Allah. Lakini kama wewe unampinga Allah, basi wewe unapingana na huu mkondo wa maji. Maji yanashuka hivi, wewe unataka kupanda juu ya maji, utapata tabu, magogo yatakupiga usoni, mabunzi yanayochukuliwa na maji yatakuingia usoni, matakataka yatakuzuia kwenye macho, shida lazima itakukuta. Tuwe karibu na Allah ili mioyo ipumzike. Swala ile iliyowekwa mara tano ile, nataka nisisitize kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Nisa kwenye aya 103, a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa aqimu salat inna salata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta, na mdumishe swala. Kwa hakika hii swala imekuwa kwa waumini ni faradhi iliyowekwa kwa nyakati maalum. Imewekwa kwa nyakati maalum. Nataka nizindue ndugu zangu, pamoja na kuizindua nafsi yangu. Muumba mwenyewe anasema swala imewekwa kwa nyakati Maalum. Maana yake anataka kukupima wewe mja wake. Allah anataka kukupima utamtii uswali kwa wakati maalum, swala fulani kwa wakati fulani uswali. Sio wewe itokee tena swala umezirundika ya asubuhi na ya dhuhuri na ya alasiri, unakuja kuziswali wakati wa magharibi, au zote pamoja na magharibi unaziswali wakati wa isha, ukisema ah, nilikuwa nimetingwa mchana, sasa nazifanya qadha. Qadha hii alikwambia yeye, yaani qadha hii kama vile deni unamlipa. Allah alikuwa ananidai swala za mchana kutwa, sasa namlipa swala zake. Ndugu yangu, hivi ukiulizwa Allah ana shida ya swala, anakula swala? Hivi kwa mfano kama ukuswali kabisa ungempunguzia nini? Sote tungeacha kuswali tungempunguzia nini Allah? Punguzi kitu katika ufalme wake. Tukiswali sana tutamuongezea nini Allah? Hatumuongezei chochote. Lakini yeye anataka kutuona tumeswali kwa wakati basi. Kwa hiyo wale ambao wanazirundika swala zao ili waje waziweke usiku, swala zile sio za Allah, ni zako wewe. Allah hana mpango wa swala za kurundika. Hizo ni fujo unafanya katika ibada ya Allah. Hakuna swala za kukidhi. Saumu ya kukidhi ipo, kwa sababu alikwambia ukishindwa kufunga namna hii njoo uilipe siku hii siku nyingine. Hiyo ipo, ni yeye amesema. Lakini swala hakuna utaratibu huo. Swala imewekwa kwa wakati maalum, ila kukiwa kuna udhuru unaotambulika kisheria, umesahau, basi ulipokumbuka useme unakidhi, ndio sawa sawa, time yake ni hiyo, kwa sababu ulisahau. Ulilala uko usingizini, hakuna tatizo hapo, uko usingizini. Ulipostuka, muda umepita kidogo, kaswali hapo hapo. Na hii ya usingizini, tusiwe kama wale wanaokuuliza swali, shekhe, nilikuwa nimepitiwa na swala alfajiri nikaamka saa 4 asubuhi, vipi? Hivi we Muislamu umepitiwa na swala ya alfajiri umeamka saa 4, kuna mazingira gani ya Muislamu aamke saa 4 hajaswali alfajiri? Leo ulimwengu ulipotufikisha, masimu yamejaa alamu, unategesha masaa ya ukutani yamewekewa mpaka adhana yanaadhini, adhana zenyewe uko nje zina maspika, vyote hivi vinawezekana. Umelala mpaka saa 4. Kama ulipitiwa na muda kidogo, umepita kidogo ukastuka, leo imekuwaje leo? Nilichoka sana, watu wamekusha swali alfajiri, mimi nimepitiwa. Sawa, swali hapo hapo. Lakini mpaka saa 4 hapana, ulikuwa hapa ni mchezo unacheza, haifai mchezo huu. Lakini tujalie mtu labda alipitiwa hivyo hivyo, kapitiwa hatukujua ni namna gani, ikafika hiyo saa 4. Kama kweli kuna udhuru uliomtokea akafikiwa na saa 4, basi anaswali hapo hapo saa 4. Lakini mtu ambaye yuko macho katika hii dunia ameacha swala ya asubuhi, ya dhuhuri, alasri mpaka magharibi, zote akaziswali usiku, swala hizo kwa kweli sio za Allah. Allah amezifaradhisha kwa wakati maalum na anataka kutuona tunaswali wakati ule ule. Na utakapofanya namna hii ndipo utakapopumzika moyo. Lakini ukicheza mchezo wa kurundika swala, umeingia kwenye mamlaka ya Allah, moyo hautopumzika, siku zote utatingwa. Allah anampenda mtu anayechukua ahadi, na ahadi ndizo zinazopanga mambo katika dunia. Sasa kama we ahadi na Allah huna, manake utakuwa ufanye ahadi na mtu, na usipofanya ahadi na watu manake upumziki katika dunia. Utakuwa kila mmoja anakuchukia, jamaa hana ahadi huyu, fulani fulani ukimuita katika jambo fulani haji, anakuja kwa saa anayotaka yeye. Kwa sababu umekimbia ahadi ya Allah, basi ujue na ahadi za binadamu zitakushinda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kwenye Suratul Hajji. Suratul Hajji ni sura ya 22 kwenye aya ya 37, anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Alikuwa Allah anazungumzia kadhia hii inayohusiana na vichinjwa tulivyoamrishwa na Allah kuvichinja. Allah alipotuamrisha kwamba tuchinje wanyama katika zile siku za hija, kipindi kile cha kuchinja, tukawa tumeamrishwa tuchinje wanyama wazuri, wasiwe wanyama waliokonda konda, waliovunjika vunjika, wanyama wazuri. Sasa pengine kwa hisia kama vile kwamba mbona Allah anataka mnyama mnene mzuri, anakula nyama? Usije ukapata hisia ya kwamba nyama nzuri anataka Allah. Allah hataki nyama. Akasema Lan yanala Allaha luhumuha, haitomfikia Allah nyama yake au nyama zake ya wanyama mliochinja hazimfikii Allah. Allah hapati nyama, hana shida ya nyama. Wala dimauha, wala damu za wanyama hao hazimfikii Allah, hataki damu, sio kama mashetani. Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini inamfikia yeye uchamungu. Uchamungu ndio unaomfikia yeye, kule kutii kwenu alipoamrisha mkatii, hayo ndio yanofika kwake, sio damu wala nyama. Damu na nyama havifiki kwa Allah. Kwa hiyo akisema chinja kitu fulani, pale unapochinja we unakuwa umemtii, na ndicho hicho ambacho Allah anakitaka. Chinja kitu fulani, ukichinja kingine maanake wewe umechinja sio kwa utaratibu wa Allah, hiyo haimfikii ucha Mungu, haumfikii Allah kwenye hilo. Kwa hiyo tuwe makini ili tupumzike mioyo yetu. Ni sharti tuwe tumefuata taratibu za Allah. Suna za maumbile zote zitakuwa zinamtumikia Allah, zinaburudisha zenyewe, zinafurahi kwa kuwa wewe umeungana nazo. Inakuwa ni kama mti ambao umepata time ya jua vizuri, unafurahi, ukapata na maji vizuri, ukafurahi, upepo unaokwenda ni vizuri, ukafurahi. Yaani na sisi tunakuwa katika haya mazingira tunaoishi, vitu vyote tunavyoishi navyo vimefurahi kwa sababu sisi tunafanya vitu vinavyostahili. Naam, ndugu zangu, hebu niwaulize swali pamoja na kuiuliza nafsi yangu. Wangapi miongoni mwetu ambao wako safarini wakaswali kwenye basi? Basi inakwenda na ikawa dereva hana mpango wa kusimama, hawataki kuwasikiliza nyinyi kwa shida zenu. Shida zenu zilikuwa hata mkitaka kujisaidia huku mnatoka, mnaambiwa dakika moja kwenda kujisaidia, huku unamaliza kutoka yeye anakupigia honi kurudi. Kwa masuala ya swala yeye ameshaamua kwenye dunia hakuna kuswali, hakuna nini. Watu wa mabasi wao wanaona kuswali kama hawahusiki. Hawahusiki kabisa, yani wamejiingiza maisha tu kwenda mbele. Ah, tunakwenda mbali. Kwani mkienda mbali ndio msiswali? Na wengine ni Waislamu, na wenye mabasi, wenye kampuni zenyewe pia za mabasi, ratiba zao yani haziwaruhusu kwamba kuna binadamu humo wanatakiwa waswali. Wanajifanya wao ni kwenda mbele. Haya, kuhangaika kote huko wamepumzika? Hakuna aliyepumzika, shida. Sasa kama umeona basi hilo halitosimama, we utaswali au tuende tu? Wala hakuna uzito kuswali kwenyewe, ndugu zangu, hakuna uzito wowote. Ni kiasi cha wewe uamue tu, unachukua unaangalia lile basi lako, umekaa imma kwenye kiti ulichokaa hicho hicho, au kama uko kwenye ukingo kule kwenye basi, lipige hilo hilo basi, piga hivi tu bismillah. Ukishapiga namna hiyo, pangusa uso wako, pangusa kiganja chako cha kulia na cha kushoto hivi upande wa nyuma au pap pap. Ukishamaliza hivyo basi wewe basi kama ilikuwa limebahatika kuelekea kibla vizuri, kama lilikuwa hujui hata kibla ni wapi, wewe anza tu Allahu Akbar, swali, endelea na swala yako. Ikifika rukuu utarukuu kiasi fulani umeinama, ikifika kwenye sijda sami Allahu liman hamida, ikifika kwenye sijda utainama zaidi. Tatizo liko wapi? Swali namna hiyo mpaka unamaliza. Lakini tunaacha kabisa. Hivi kweli tupate amani na utulivu kwenye mioyo namna hiyo? Utulivu hauwezi kuja, hauji kwa mtindo huo. Kwa kumalizia swala hili, napenda nikusomee aya uone ni wakati gani Allah ametuandalia mioyo ipumzike au mioyo ipate tabu. Kwenye Suratu Ra'd, ni sura ya 13 kwenye aya ya 27, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema qul inna Allaha yudhillu man yasha, sema uambie, kwa hakika Allah humwacha apotee yule anayetaka kumwacha apotee, wayahdi man yasha, na anamuongoza anayetaka kumuongoza. Sasa unaweza ukasema he, kumbe kuna wengine wanaachwa wapotee na wengine wanaongozwa. Unataka kumfikiria Allah kama vile ana upendeleo. Ni nani anayemwacha apotee na ni nani anamuongoza? Sikiliza. Anasema inna Allaha yudhillu man yashau wa yahdi ilaihi man anaba. Allah humuongoza, humwacha apotee anayetaka kumwachia kupotea, wa yahdi ilaihi, na anamuongoza kuelekea kwake, man anaba, yule mwenye kurejea kwake. Manake asiyerejea kwake, basi Allah anamwambia we nenda, si umeamua kwenda, nenda. Lakini anayerejea kwake, ya Rabbi nishike mkono niongoze, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza kwake yule anayerejea kwake. Ni kina nani waliorejea kwake? Alladhina amanu, ni wale walioamini, Wakamwamini Allah, kila alichoamrisha wakakikubali. Watatmainnu qulubuhum, na ikatulia mioyo yao, bidhikrillah, kwa kumkumbuka Allah na kumtaja. Ala, Allah anasema ala, zinduka ujue, bidhikrillahi, kwa kumtaja Allah na kumkumbuka, tatmainnu alqulub, mioyo inapata utulivu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ukitaka upate utulivu, mtaje Allah, mkumbuke Allah. Umkumbuke kila wakati, umtii kila wakati, umkumbuke, umtaje mazuri yake aliyokufanyia. Kwa mtindo huo mtakuta mioyo inapata utulivu. Lakini kama unamkimbia Allah hupati utulivu ng'o. Njia ya kupata utulivu ni kuhakikisha kwamba wewe unakuwa karibu na Allah, unamtaja Allah, unamtii Allah, unapata utulivu. Na kama hutaki hivyo, basi ujue dunia itakuzonga hii, itakufunga kamba shingoni, itakutia misukosuko. Dunia ni askari wa Allah, utaibeba wakati huwezi kuibeba. Afadhali ukubali ikubebe. We kubali hii dunia ya Allah ikubebe, ndivyo kazi iliyopewa. Lakini kama hutaki, basi utaibeba we mgongoni na huiwezi. Utakuwa wewe ni mwenye kuingia kitanzi cha shingo, uko jela, kila kitu kimekuwa dhiki kwako. Turudi kwa Allah, tumkumbuke Allah, tumtii Allah, tutapata utulivu. Kwa mtindo huo ndio tutasalimika. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا طالب الحق والخيرات والنور، يا من يفتش عن هدي وتبصير، يا من يفتش عن هدي وتبصير.